Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tunda, Meja Kunta pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kuona ujumbe ambao kaweza kuandika Tunda kupitia akaunti yake ya Instagram na kuomba ushauri kwa mashabiki zake. Na kuomba ushauri kwa mashabiki zake baada ya Meja Kunta inavyoonekana ni kwamba anamuomba msamaha. Anamuomba msamaha Tunda kwa kuweza kumkosea, kwa kumcheat, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Meja Kunta alifumwa akiwa na mwanamke mwingine ndani. Tunda alikuja kwa Meja Kunta, alienda kwa Meja Kunta akamkuta Meja Kunta na mwanamke mwingine ndani. So Meja Kunta akawa amemhamisha yule mwanamke kwenye room nyingine. Lakini Tunda alifahamu hilo. Sasa Meja Kunta hapa amemwandikia barua Tunda kwa kumwambia kwamba sorry for hurting your feeling. I might be wrong remembering your love. I am very stupid but I love you so much. Forgive me my love. Please accept my apology. Akaweka emoji ya kulia. Anasema from Daddy Bisukuti. Lakini pia Tunda akaja akaposti hapa, huu ni ujumbe ambao unaonesha sasa alivyomfuma Meja Kunta akiwa na mwanamke mwingine ndani. Anasema majuzi Tunda alimstukizia Meja Kunta kwake, kumbe huyu demu alikuwa ndani. Basi Meja Kunta akamhamishia demu kwenye room nyingine, maana Tunda alilala pale pale mpaka asubuhi. Ndo hizi meseji. Baada ya kupata hizi meseji ikabidi nijiridhishe kwa kuomba nitumie meseji zinazoonyesha namba ya simu ya Meja Kunta, na kazi ikafanyika. Profile picture Meja Kunta haionekani kwa sababu amegombana, na kwa sasa Meja Kunta amemblock. Anasema mtu akikublock WhatsApp basi profile yake haionekani. Lakini pia akaja akaonesha meseji ambayo alimfuma nayo Meja Kunta akiwa anamtumia huyo mwanamke ambaye alifumwa naye mle ndani. Akiwa Meja Kunta anamwambia yule mwanamke kwamba mama yangu Tunda amekuja, yupo ndani. So hapo ukiamka Kingoso anakupeleka boda, yupo anakusubiria saa 3 anakuamsha. Sasa Tunda akaja akasema da, sema tuacheni utani wote, tuacheni drama zote, tuongee serious. Hivi kama ni wewe umekosewa hivi unaweza kujibu nini? Anasema tuwe serious, lakini nataka nichanganye mawazo yangu na yenu ili nijue kama ni vitu vya kawaida vinatokea au inasameheka au ni ngumu kusameheka. Kama ni wewe ungefanyaje? This is a temporary post. Mange Kimambi akawa mtu wa kwanza kabisa pale kumshauri Tunda na kumwambia kwamba hapana mdogo wangu, inabidi ujijue your worth. Tunda, wewe ni mzuri sana ujue. Mimi nakupenda sana my love. Huyo ni Mange Kimambi amekomenti kwa Tunda. Huyo ni Mange Kimambi amekomenti kwa Tunda, anasema wewe ni mzuri sana, inabidi ujue thamani yako. Wewe sijui manake alikuwa paswi kudeti na Meja Kunta au sio? Hapa huyu akaja akasema da, mkubwa akasema Mange Kimambi, kwa sababu kwamba dada wa taifa akasema, kwa sababu kwamba sasa mimi ni nani nipinge? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi sasa afanyeje? Asirudi kwa Meja Kunta au huo uzuri aufanyie nini? Atoke na chibaba mwingine. Kumbuka kwamba our heart don't lie. Ukipenda umependa, hata kama mtu ni kichaa, we say follow your heart. Mwingine akaja akasema nyie sasa mnapotoshwa, chupa lishamshwa, chupa liachiwa kesho na boost attention. Kwamba chupa linaachiwa kesho, hapo ana boost tu attention. Amekosa kosa hapa kuandika. Mwingine akaja akasema kwa kweli jamani kuna kupenda ila sio Tunda na Meja Kunta. Kwa sababu kwamba anipende tu mimi, nishamweleza. Mwingine pia akaja akasema kwamba akajiendekeza tu huyo. Kwa sababu kwamba yani Katunda ni kazuri bwana, mtoto ndo usiseme. Sijui wanaume wengine wanafeli wapi. Kibebi cha Tunda kilivyo kizuri kama mama yake. Kwa sababu kwamba unajua kujipendekeza Mange Kimambi ili upate cha kuongea kwenye Mange Kimambi hapo. Kwa sababu kwamba ila Tunda we ni mzuri sana jamani, sijui unataka nini kwa huyo Meja Kunta. Try to move on baby. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje?
Anasema kwamba waache tu wapendane, watazunguka mpaka lini? Wanaume wote ni sawa, kikubwa ni upendo. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi tena huyu ni mzuri haswa, sijui ni bahati inamsumbua, yani ni mzuri halafu mzuri tena, lakini ndo hivyo mapenzi yanamtesa. Kwa sababu kwamba kweli hata mimi siwezi msamehe mtu kwa upuuzi huo, japo ni mwanaume. Da, umesema yote inatosha. Mingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema hata usimwache. Anasema kwamba nje wanamtaka watu kibao, wanaume wote wanachiti. Ukitaka asiyechiti sijui utampata wapi. Target iwe hata iweje, achiki mtu. Huyo mwingine pia akaja akasema hakuna mwanaume malaya kama wale wanaowaita wapenzi wao mamaangu. Akaja akasema kwamba sana wanajifanya wako very innocent, na wewe ukiitwa mama yangu unahisi umemaliza. Mwingine pia akaja akasema hapo cha kwanza ni kuzagamuana. Ukiona staili mpya tu jua alipuliza filimbi sana kuita ndege waje. Try, unapata sababu ya kumtema kirahisi. Mwingine akaja pia akasema kwamba kwanza tu hapo mwanaume sio mwaminifu, tofauti na huyo wanakuja wangapi. Alafu mwanaume anayekuheshimu hawezi peleka kila mwanamke kwake. Hajipendi na pia hajiheshimu pia. Hakuheshimu wewe uliye naye. So bado u mdogo sana, tuliza akili yako, watu wapo amana tu. Hakuna kitu kikubwa kama heshima bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.